Katika masuala ya afya, ambapo Katibu Mkuu Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii Dr. Donald Mmbando amesema kuwa ugonjwa wa kipindupindu umeenea katika maeneo mbalimbali ya mikoa ya Dar es Salaam, Pwani na Morogoro, na kuwasisitiza wananchi kuzingatia usafi ili kupunguza kasi ya kuenea kwa ugonjwa huo. Akizungumza na waandishi wa habari, katibu mkuu huyo wa Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii Dr. Donald Mmbando amesema mpaka sasa wagonjwa walioripoti hospitali ni 385 kwa mkoa wa Dar es Salaam na wanaoendelea kupata matibabu ni wagonjwa 74. Mwandishi wetu Catherine Nyoni anasimulia katika taarifa hii.
Takribani wiki mbili baada ya kuripotiwa kwa mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu katika jiji la Dar es Salaam na baadaye kusambaa katika mikoa ya Morogoro na Pwani, ambapo watu 9 mpaka sasa wanaripotiwa kufa kutokana na ugonjwa huo, huku wengine 89 wakiendelea na matibabu katika makambi mbalimbali yaliyotengwa. Katibu Mkuu Wizara ya Afya Dr. Donald Mmbando amekutana na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam na kusema kuwa licha ya jitihada mbalimbali za kukabiliana na ugonjwa huo bado umeendelea kuongezeka na kusisitiza masuala ya usafi.
Lakini sio vyema kusahau misingi ile bora ya afya ya kudhibiti magonjwa kama kipindupindu, na silaha kubwa ya kudhibiti ugonjwa huu ni usafi. Kanuni za usafi, usafi wa mazingira, usafi wa chakula na kinywaji hasa maji ya kunywa, na usafi wa binafsi, personal hygiene, masuala ambayo yana changamoto nyingi kiutekelezaji. Ni masuala yanayoendana na tabia na mienendo yetu sisi. Tunapaswa kurekebisha haya mapungufu. Tuendelee kujenga desturi hizo za kuimarisha hali ya usafi.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Grace Magembe amesema mkoa umeweka mikakati itakayosaidia kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa kipindupindu.
Tumeendelea na zoezi la kutakasa maji. Leo tumepata msaada, lakini tayari tulikuwa tumeshapima maji kwenye vyanzo mbalimbali vya maji ikiwemo maji ya bomba, maji ya visima, na zoezi la kutakasa maji kwa kutumia klorini limekuwa linaendelea kufanyika, na maeneo yote ambayo kuna maji taka yaliyosimama tumekuwa tunaendelea kumwaga Lysol ili kuondoa wale wadudu. Lakini pia mkakati mwingine ambao tunaufanya ni zile tunasema treatment center, zile kambi za matibabu ambazo zimefunguliwa. Kwa hiyo wagonjwa wanakuja pale wanapatiwa matibabu. Ukiona kuna mtu anatiririsha maji, peleka taarifa kwa mtendaji wa kata. Mtendaji wa kata atapeleka taarifa pia kwenye mamlaka ambazo zinahusika ili tuweze kuchukua hatua za haraka.
Katika hatua nyingine, Shirika la Afya Duniani WHO limetoa msaada wa maboksi 1000 ya water guards, lita 100 ya dawa ya kuua wadudu na fedha za Kitanzania zaidi ya shilingi milioni 42 kwa ajili ya kuiongezea nguvu Wizara ya Afya katika kukabiliana na ugonjwa huo. Catherine Nyoni, TBC, Dar es Salaam.